Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 40. Tuliona vipi katika darsi iliyopita Waislamu walichimba al-Khandaq na vipi almu'jizat zilikuwa na vipi Yahud Bani Quraidha wanifanya khiana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakavunja ile ahdi baina yao. Subhanallah. Na tukaona vipi kama watano katika makafiri waliweza kuruka lile shimo al-Khandaq, katika mmoja wao mkubwa sana na alikuwa shujaa sana Amr ibn Wid katika hao makafiri na Naufal ibn Muawiya. Lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib vipi kamua Amr ibn Wid na Naufal ibn Muawiya? Sasa zile maiti zao ziko kwa Waislamu, makafiri wakapeleka barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka maiti zao, na wakaita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tupe maiti zetu na tutakupa 10,000 dirham fedha. Angalieni vipi wana, yani pahali ya Amr ibn Wid, kwa sababu nikikwambia ni vipi alikuwa yeye shujaa katika Warabu na vipi Warabu walikuwa wanampenda na Naufal ibn Muawiya. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia maneno ya ajabu, kawaambia sisi hatuchukui mali kwa sababu ya maiti, yani hatuchukui mali kwa sababu ya maiti. Akazitupa zile maiti katika lile shimo, kisha akawaambia makafiri waje wazichukue maiti zao, na kweli wakaja wakachukua maiti zao. Na kwa hii wakawa wanaogopa sana, hamna mtu kaweza kuruka tena, lakini wakaanza wanajaribu kuifunika shimo, wanaitupia kwa sababu mchanga, kwa sababu waifunike ile shimo waweze kupita. Taban ilikuwa sana pressure kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, laano wanajaribu wao makafiri kila pahali waweze wapite au wajaribu kuifunika ile shimo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa nafikiria, akasema bora ajaribu azungumze na kabila ya Ghatafan. Ghatafan peke yake wale walikuwa jeshi yao 4,000 na Banu Sulaim na Ghatafan hawa 6,000. Akafikiria inu awapelekee wazungumze, yani awapelekee barua wazungumze naye, kama rudieni, kila mtu arudi katika kabila yake na nitakupeni tende za Madina, kwa sababu wanajaribu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajaribu aivunje ile jeshi, yani wasiwe pamoja. Lakini kabla akawashauru Sayyidina Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh, hawa manake wao wa Sayyid wal Aus na al-Khazraj na Sayyid wal Madina al-Munawwara. Wakawauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mnaona tuwape tende za Madina, yani thuluth, moja katika tatu tende zote za Madina Munawwara wapewe kila mwaka. Fa Saadain hawa wawili wakamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, wallahi ya Rasulullah, katika jahilia walikuwa hawachukui tende kwetu illa dhiafa, yani illa aje mgeni tunampa zile tende, au shiraan, au wanunue. Na leo Allah subhanahu wa ta'ala katuacha aizza, yani tuko juu kwa Islamu na tunafakharika kwa Islamu. Leo tuwape hivi kwa dhul? La wallah, hatuwapi. Wakakataa kuwapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini tunajaribu tuikhafif ile, yani na tuivunje ile jeshi yao. Fa akamwambia hatuna illa saif, tutagombana nao lakini hatuwapi wala tende moja. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akastopisha kuzungumza na hizi kabila mbili, kwa sababu hawa al-Ansar wao ndio yani zile tende zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kutasarraf bila wao wawe wako yani radhi. Almuhimu, lakini angalieni vipi wana hayari wapigane na jeshi kubwa yote, lakini wasidhalilike Kwao. Subhanallah, subhanallah, ikaendelea alhisar, yani kila pahali wako ile jeshi. Tukisema hisar, yani kama wanitekwa wao wako ndani ya Madina Munawwara na jeshi iko nje, na Waislamu walikuwa wanaifanyia wanailinda ile khandaq masaa 24, lakini wakaanza kuchoka sana kwa sababu yani masaa 24 lazima wailinde. Fa walikuwa mmoja wao yani yadubak anaenda kwa sababu akoge, abadilishe nguo, arudi tena, kisha mwenzake aende. Falikuwa yani sana tabu kwao, subhanallah. Fa Sayyidina Saad ibn Muadh radhiallahu an kaenda kwa sababu abadilishe nguo zake, na yeye anaenda nyumbani kwake. Sayyida Aisha radhiallahu anha akamuona Umm almu'minin. Alivyomuona taban, kamuona ilikuwa kavaa chuma inamkinga kifua chake na inamkinga mgongo wake, lakini ilikuwa kuna pahali inaonekana. Fa Sayyida Aisha radhiallahu anha beni yake, yani yeye nafsi yake akasema naogopa katika hii pahali ionekane Saad apigwe pale. Subhanallah, akaenda akabadilisha nguo zake akarudi. Alivyorudi taban wale 10,000 makafiri wako wanajaribu juu chini waingie kisha wanatupa mishale, wanajaribu vipi wapite yani. Subhanallah, na wao wanatupa zile mishale, ila ule mshale ulimpata Sayyidina Saad katika ile pahali ilikuwa haijafunikwa na chuma. Akaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye damu zinamtoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa ile mshale. Alivyotoa damu ikaanza inipasuka ile kidonda na damu zinatoka kama nini. Wanajaribu kustopisha hawajaweza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho wanavyojaribu wanajaribu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua chuma akaiweka moto, Waarabu wanaita alkai, akaiweka akamukwi. Subhanallah. Na hii alkai ala fikra na moto, yani ilaji ya moto inakuwa daiman mwisho. Watu zamani walikuwa wanafanya ya kwanza, mtu akiumwa tu ala tula anapigwa moto na chuma. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema yani ilaji ya mwisho uache kufanya alkai, yani na moto. Subhanallah, alivyo mkwi ya kwanza kidonda kikafunga, lakini baada ya muda tu kidogo kikapasuka tena, kikataza kutoka damu. Akamfanyia Rasul sallallahu alaihi wasallam kai mara tatu, kidonda kinapasuka, inafunguka. Subhanallah. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema achukuliwe apelekwe ndani ya msikiti wa Masjid Nabawi. Akipelekwa ndani ya msikiti Masjid Nabawi afanyiwe khema ndani ya msikiti. Subhanallah, kwa sababu uone vipi pahali ya Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, na vipi alikuwa sharifu, na vipi alikuwa karim, na vipi alikuwa mu'min haq, na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda. Fa akachukuliwa akapelekwa ndani ya msikiti, akaikiwa ndani ya msikiti khema, na akawa yuko mwanamke kutoka Al-Ansar anaitwa Rufaida. Rufaida awal nesi katika Islam radhiyallahu anha. Na hii inajulisha kama mwanamke anaweza kumtabibi, yani kumwangalia na kumgonjwa mwanamme akiwa anafanya kazi katika nesi. Na pia inajulisha vipi hii kazi ya nesi kazi kikubwa sana na inayo pahali katika Islam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kaiweka. Subhanallah. Na vipi pahali ya nesi katika Islam na muhimu jiddan. Na hivi sasa tunamzungumzia nesi wa kwanza katika Islam, Sayyida Rufaida radhiallahu anha, na wapa salam na tahia kila mtu anafanya kazi nesi au dokta au pahali yoyote ya hospitali. Subhanallah, wanakaa wanaangalia wagonjwa wetu, wanakaa wanaangalia raha zetu, wanataka tuwe tuko katika siha na afya. Tunawaambia Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni khaira aljaza wa khaira thawab. Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni alafia na atakupeni nguvu muwe mnatusimamia. Na sasa mnajua taban iko corona. Jazakumullahu anna kulla khair.
Almuhim, ikazidi subhanallah alhisar, wanajaribu kila pahali, kila njia hawa makafiri inu waifunike ile shimo, na wakafanya kataib. Kataib yani jeshi, wanipanda farasi zao namba fulani, tukisema kataib, wanajaribu wawashughulishe Waislamu. Subhanallah, wakiona pahali hivi wanaweza kupita, wanajaribu, na Waislamu wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko nao. Subhanallah, kuanzia dhuhuri mpaka salat al-isha, mpaka baada al-isha. Takhayalu nyinyi watu 10,000 wanisimama na wanajaribu kuifunika ile shimo, na upande wa pili watu 300 wanajaribu kuwashughulika. Subhanallah. Hata nikakwambieni kama Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu baada ya salat al-isha akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sijasali asiri mpaka jua lilivyozama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, mimi sijasali asiri mpaka sasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaita kwa watu, nani hajasali salat al-asr? Akaona namba nyingi kubwa sana kwa Uislamu. Vipi hawa makafiri yani walikuwa wanaoshughulika na vipi ilikuwa pressure kubwa sana kwa Uislamu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kusali salat al-asr, baadaye akasali magharibi, baadaye akasali al-isha. Na hii inaonyesha vipi sunna kama mtu inimpita sala moja, na طبعا ikipita sala ipite katika yani kitu muhimu na dharuri sana sana sana, kama hivi vita, hofu au kitu dharuri hauna, yani haujaweza kabisa kusali, ndio hivi kakupita. Yani sala haifai mtu impite na achanganye sala yani hivi bila sababu au bila udhur. Almuhim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kasali al-asr, baadaye al-maghrib, baadaye al-isha. Na hii sunna vipi mtu ikikupita sala uanze ile sala ya kwanza kisha ya pili, yani kwa nidhamu, kwa vile vile sala. Mimi nashangaa watu wengine wanakuwa inimpita sala anamwambia mwenzake usali kesho katika ile ile time ya sala. Yani kama dhuhuri nimpita atamwambia vi sali kesho salat ya dhuhuri. Tabu kifa uisali baada ukiwa na time yako, time ala tul unaisali ile sala, kisha unasali sala zile baada yake. Tab mtu alikuwa akafika msikitini anataka kusali, ikawa jamaa ya sala ya pili, anasali ile jamaa sala ya pili, kisha anasali ile sala ilimpita hivyo. Almuhim, Rasul sallallahu alaihi wasallam baada hii ya pressure akaanza baada sala kuomba dua. Dua Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema, Allahumma astur auratina, ya Rabbi usitukashif, ya Rabbi tustiri, usitukashif. Angalieni vipi yani watu walikuwa wanaogopa vipi. Nataka uone hata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin rawatina, amin rawatina, rawa yetu hofu ndani ya moyo. Vipi sisi tunaogopa, ya Allah utupe aman, utupe salam. Kisha na watu wanasema amin amin. Allahumma munzil alkitab, ya Allah wewe unishusha alquran alkarim. Sari' alhisab, wewe Allah ya Allah ya Karim, wewe una hisab yako inakuja haraka. Ihzim alahzab, Allah washinde hawa alahzab, hawa jeshi 10,000 washinde ya Allah. Ihzimhum wazalzilhum, weka zilzal chini ya miguu yao. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa naomba na yeye dhalili, subhanallah. Kisha akawaona Waislamu nyuma yake, akasema hamna mtu anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi yote illa nyinyi, la ilaha illa Allah. Shahada kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno ya Waislamu, inno hamna mtu lan Waislamu illa nyinyi. Fallah subhanahu wa ta'ala atasimama na nyinyi, atakuwa na nyinyi, na tutatoka katika hii shida na hii dhiki. Subhanallah. Wa illa baad dua wanamaliza, inakuja alfaraj. Subhanallah, inafarijika. Allah subhanahu wa ta'ala anayo hikma yake. Vipi inafarijika? Utashangaa. Rabbil alamin yani story ajib jiddan vipi ilivyofarijika. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa katika kafiri mmoja katika Quraish anaitwa Naim ibn Mas'ud. Mnakumbuka nikakwambia ni mhifadhi jina tutamjia. Alikuwa akaenda kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Naim ibn Mas'ud Allah subhanahu wa ta'ala Kaweka imani ndani ya moyo wake, akataka kuslimu. Angalieni time ya hofu, time ya dhiki, time ya Uislamu wako dhaifu, yeye akataka kuslimu. Akatoka pole pole kutoka Quraish akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamuulizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia yuko katika khema. Akaingia akamwambia ala tul bila kitu, ya Rasulullah, inni ashhad an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na hamna mtu katika Quraish anajua kama mimi naslimu, nipe amri yoyote nitaifata, nitakusikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Naim, ukibaki na sisi wewe mmoja na sisi 300, yani itazidi mtu mmoja, haitakuwa kuna faida. Lakini kama unaweza kuacha kuivunja ile jeshi yao na uache waondoke, itakuwa vizuri. Fahapa Sayyidina Naim akamwambia, ya Rasulullah, nitafanya na naweza, lakini nakuomba niongope. Jamani, yani uongope haram haram kubwa, lakini ila katika vitu vitatu: maneno baina mke na mume unaweza kuongopa, na maneno yani kama vile so maneno yani mume wako umdanganye kwa vitu vingine, la, yani maneno yale mazuri, anaweza kumwambia wewe mzuri, hamna mwanamke kama adi. Na katika vita, na hii ndio muhimu kwa sababu alharbu khid'a, kila mmoja anajaribu juu chini kufanya chochote kwa sababu yeye ndo ashinde, ndo hivyo. Kwa hiyo inajuz aslan kuongopa, na pia kama utaweka wapatanishe watu fakat, hivi vitu vitatu ndo unaweza kuongopa, lakini baadhi hivi haram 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 kuongopa, haifai kabisa na dhambi kubwa. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kamwambia unaweza kuongopa laano si tuko laan katika vita, lakini haijuz alghadr, haijuz khiana, hata katika vita haijuz khiana na ghadr. Kama tunaye mkataba na watu lazima tuendelee katika mkataba, na kama tunahisi kama wao wataivunja ile mkataba tunaweza kuandikia qabl, kama sisi tutavunja mkataba, jitayarisheni kama tutaanza vita pamoja. Hivi inajuzu, lazima uambie. So bila kuambia hivi unawaingilia watu na yani kama vile Wayahudi walivyofanya. La, khiana katika Islam hamna, ghadr katika Islam hamna, kwa vyovyote, hata katika vita haijuz. Angalieni vipi Islam. Almuhim, Sayyidina Naim radhiallahu an kafikiria mwenyewe bila mtu kumwambia, beni yake beni nafsi yake, akaweka plan ajibi. Hii plan awaharibie Quraish na Wayahudi. Yeye subhanallah, Sayyidina Naim alikuwa sayyid min sadat al-Arab, yeye mkubwa katika makabaili ya Kiarabu. Juu yake yeye rafiki wa kabila Ghatafan na rafiki wa Yahud Bani Quraidha. Akafanya nini? Akaenda kwanza katika qala ya Wayahud, hisan ya Yahud, akaomba ruhusa, wakamwacha ingie. Akawaambia, mnajua mimi nani? Wakasema tunajua. Naam. Akawaambia, mnajua vipi mimi namchukia Muhammad? Wakasema tunajua kama wewe unamchukia Muhammad. Akawaambia, mnajua kama mimi rafiki yenu na nakutakieni kheri? Wakasema tunajua kama wewe rafiki yetu. Kuna kitu gani kinitokea? Akawaambia, Quraish na makabaili walikuja washachoka. Jamani, nataka kufahamisheni, wanikaa siku 45, mwezi na nusu, wako pale nje ya Madina al-Munawwara wanajaribu kuingia na hawajaweza kuingia. Siku 45 kwa jeshi kubwa, mwezi na nusu, yani tabu sana. Fanaima akawaambia Wayahudi, Quraish wanataka kuondoka, na mnajua kama Quraish ikiondoka watakuwa chini nyinyi na Muhammad, na Muhammad atakumalizieni, atakuweni kwa sababu nyinyi mnifanya khiana katika ahdi na hamtamweza. Wakasema kweli hatutamweza, hawa wakirudi kila mtu karudi katika kabila yake na nchi yake, sisi hatutamweza Muhammad hapa, kwa hiyo atatuua. Fa akamwambia sasa tufanye nini, unatushauri nini? Fanaima akamwambia ombeni watu 10,000 wakubwa wa sada ya Quraish, wakubwa wa Quraish, watu 10, wacheni na nyinyi. Quraish haitawaacha watu wao wakaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnayo hawa watu kwenu. Quraish ikitaka kuondoka hawawezi kuondoka, Watabaki kwa hiyo lazima watammaliza Muhammad na mtakuwa nyinyi pia katika amani. Wakasema hii kweli shauri nzuri sana. Akatoka Sayyidina Naim akaenda mpaka kwa Quraish. Alipoenda kwa Quraish akaambia wale wakubwa wa Quraish, Abu Sufyan na wale wanaye, akamwambia nataka tukutane. Wakakutana. Akamwambia mnajua mi nani? Wakamwambia tunajua we nani. Akamwambia mnajua vipi mimi namchukia Muhammad? Wakasema tunajua sisi vipi wewe unamchukia Muhammad, hatuna shaka kwa hivi. Akawaambia Quraish wakauliza kwani kitu gani kinatokea? Wakaambia kama mnajua nyinyi vipi mimi rafiki wa Yahudi? Wakasema tunajua, hasa Yahudi Bani Quraidha. Wakasema tunajua. Akamwambia mimi sasa nakuja kutoka Yahudi. Wayahudi walipoona muda ilikuwa refu wanijuta kama wao wanivunja ahdi baina yao na Muhammad. Wakaenda wakamwomba msamaha Muhammad, na walipomwomba msamaha wakaambia, kwa sababu sisi tukuoneshe kama sisi tuko na wewe, tutachukua watu 10 wakubwa wa Quraish tutawaua, utaridhika wewe. Fa Quraish walivyosikia hivi wakasema kama haya maneno wewe unayasema ya Naim itakuwa mambo makubwa sana. Akamwambia nyinyi mnaweza kutaakad binafsi yenu. Akatoka Abu Sufyan ilivyomfikia hii habari, habari kubwa hatari sana, akataka mwenyewe kujua hii habari. Akaenda Abu Sufyan mpaka kwa Yahud Bani Quraidha, na ilikuwa siku hiyo siku ya Ijumaa, lailat ya Sabt, usiku wa Jumamosi. Na nyinyi mnajua yani kama Wayahudi hawafanyi kazi wala hawapigani wala hawafanyi chochote siku ya Jumamosi. Akaingia kwao akawaambia, sisi kesho yani Jumamosi tushaweka kama tutawaingilia kwa vyovyote. Kwa hiyo si tukiingia kwa kutoka Shamal, nyinyi ingieni kwa Muhammad na watu wake, mmalizeni kwa Janub, kwa chini yani. Fa Wayahudi wakamwambia, wewe unajua kama lailat sabt kesho, yani leo tunaanza sabt, kesho itakuwa Jumamosi, hatuwezi sisi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabu wa Wayahudi, kwa sababu tukimaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wenzetu walioasi wanikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kawabadilisha wakawa nyani na akawabadilisha wakawa khanazir. Subhanallah. Fa Abu Sufyan akamwambia basi kama hamwezi kufanya sabt kupigana, Jumamosi yani tutapigana Jumapili. Fa Wayahudi wakasema sawa, lakini sisi tuta mwingilia Muhammad na wenzake kwa chini na nyinyi mwingilieni kwao kwa juu na tuwamalize, lakini sisi tunaogopa tushindwe. Kwa tukishindwa Muhammad atatumaliza. Kwa hiyo sisi tunakuomba ulete watu 10 katika wakubwa wa Quraish wawe kwetu. Fa Abu Sufyan beni yake na nafsi yake akasema kweli Naim, maneno yako sah. Yani akamwambia nitawauliza rafiki zangu. Akarudi Abu Sufyan. Alivyorudi sasa khalas ilikuwa hamna trust baina Yahud na Quraish, kila mmoja anamshuku mwenzake. Subhanallah, angalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala kaweka hofu katika moyo zao. Katika ile siku ya 45 inizidi baridi sana, baridi wala Waislamu wala makafiri hawajajua kama hivi. Juu ya baridi ikazidi upepo. Unajua ikiwa baridi kisha na kuna upepo inakuwa baridi sana. Juu ya ubaridi, juu ya upepo, ikawa siku hiyo hamna mwezi. Kiza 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 mpaka watu hawaoni kabisa. Subhanallah. Juu ya hivyo maskini Waislamu walikuwa wana njaa na umaskini sana katika hii time. Subhanallah. Farasul sallam anataka kujua habari initokea nini, hal Quraish wataingilia Almadina, hal initokea nini, hal ile plani ya Naim inipasi wala ijapasi. Anataka kujua habari. Famtume Muhammad sallam katika hii kiza na hofu, watu wanaogopa sana na baridi na upepo sana, kasimama na wenzake wote wako chini, akaanza kuwauliza man yatini bi khabari alqaum walahu aljanna, Nataka habari, nani ataenda jasus kwa Quraish na Allah subhanahu wa ta'ala atampa aljanna. Hamna mtu kamka. Subhanallah, nataka kuonyesheni lahu aljanna. Rasul sallallahu alayhi wasallam anam wa promise kama watapata aljanna, lakini wala mtu kamka, hata wakubwa wa sahaba hamna mtu kamka. Vipi watu wanaogopa? Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema mara pili, nani hataniletea habari na Allah subhanahu wa ta'ala atampa aljanna? Wala mtu kamka. Kimya, watu wanaogopa sana, baridi baridi na umaskini na fakir, na juu yake upepo mkali, na juu yake ndani ya moyo ziko hofu sana. Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema mara ya tatu, akasema man yatini bi khabari alqaum wa lahu aljanna, pia hamna mtu kamka. Nataka kuonesha vipi hofu ilikuwa. Subhanallah. Ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye anazungumza, mguu wake ukagusa kidole ya Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman. Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman mwenyewe anasema moyo wangu ukaogopa sana, ukaruka. Nikasema sasa hivi ataniambia niamke. Allah yastur. Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyogusa mguu wake haoni, yani mimi takhayal Mtume sallallahu alayhi wasallam haoni hata chini ya mguu wake nani yuko. Akauliza nani? Fa Sayyidina Hudhaifa pole pole akasema Hudhaifa, pole pole hivi kwa kuogopa. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia qum ya Hudhaifa, amka Hudhaifa. Allahu akbar. Sayyidina Hudhaifa anasema wallahi naamka na mimi katika mwili wangu hamna illa qatifa. Unajua qatifa? Nguo yani inaitwa qatifa, sijui kuifasiri vipi. Qatifa velvet I think, navona, sijui, sina hakika. Almuhim qatifa, anasema nguo ya mke wangu naivaa na inanistiri mpaka chini ya magoti yangu. Maskini. Anasema nikasimama na mimi natetemeka. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na baridi na naogopa na siwezi kusema chochote. Akanambia qum ya Hudhaifa. Anasema khalas, Rasul sallallahu alaihi wasallam kanambia amka, lazima niamke. Sami'na wa ata'na, tunasikiliza maneno. Sintamwambia mimi siwezi, mimi nahisi baridi, mwambie fulani. La, hamna, wazungumzi. Shufu sahaba vipi walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia amka ya Hudhaifa, nenda ukaletie habari ya hawa Quraish, lakini usifanye chochote, sikia habari urudi. Sayyidina Hudhaifa, nataka yani to feel vipi Sayyidina Hudhaifa anasema, nikasema yani naam hadhir, nitaenda. Anasema nikatembea bas kaanza kutembea. Subhanallah, ikashuka ule ubaridi wote ulikuwa na uhisi uniondoka, kama niko katika chumba. Subhanallah, ina yani nahisi difa, yani sihisi baridi kabisa, kama yani moto moto hivi, nahisi raha. Nikaanza kutembea. Angalia vipi ukiwa uko maa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia vipi huyu, vipi masahaba wanamsikiliza, hata na wao wako katika hali mbaya sana, lakini wanasikiliza. Subhanallah. Anasema nikatembea, nikaingia paka ile khandaq, nikatoka kutoka al-khandaq ile shimo, nikaenda paka upande wa pili, laano kiza sana. Nikafika, nikaenda paka kwa Quraish. Nilipofika kwa Quraish nikaona ile baridi kwetu wala kitu. Wow, baridi na upepo mkali, mahema yao yanaruka, masufuria zao ya vyakula vinaruka, wanajaribu washike huku huku, jeshi yote iko katika fodha, bahdala, wanabahdilika, wakawa kulala hawawezi, kuchukua vitu vyao, kila kitu kinaruka. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, kawaletea vipi yani junud. Mara nyingine junud ya Allah subhanahu wa ta'ala hazionekani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaleta upepo na ubaridi. Subhanallah. Anasema na yeye anatembea hivi akaona moto mkubwa, na katikati yuko mwanaume mkubwa mrefu. Akaanza kuita watu, njoni, njoni kwangu, nataka kuzungumza na nyie. Anasema alivyosikia sauti, nani? Abu Sufyan, yeye ndo mkubwa wa jeshi. Anasema na mimi beni yake kiza kiza, hawezi kuniona, na mimi niko karibu na yeye, yani niko nyuma yake. Nikashika mshale wangu nataka kumua, Ila nikakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usifanye chochote chochote mpaka uniletee habari, usiue, usifanye chochote yani. Anasema nikairudisha ule mshale. Angalieni vipi ukiwa huyu jundi yani vipi kasikiliza na vipi mundabit, subhanallah, ana ihtiram ya maneno ya mkubwa wake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akakutanisha watu wote wanakaa kama katika round hivi na katikati yao moto. Nataka utkhayal. Akaanza kuzungumza Abu Sufyan akasema, hii mambo makubwa sana sasa yanitokea na hatujui, na labda mimi naogopa kabla sijazungumza kila mtu amcheki mwenzake, labda yuko jasus baina yetu. Angalia ni vipi Abu Sufyan pia alikuwa yani dhaki na smart. Sasa anasema, nikasema sasa nitajulikana. Kabla haja yule mwenzangu wa kulia hajaniuliza, mimi namuuliza nani, we nani? Akasema fulani. Hajaniuliza, nikageuka hivi, wewe nani? Yule wa kushoto akaniambia fulani. Asema na hawajaniuliza, subhanallah. Anasema Abu Sufyan akaanza kumaliza maneno yake akasema, mnaona vipi baridi sana na hatuwezi. Taban Waarabu walikuwa hawawezi ile baridi kwa sababu aslan nchi zao joto, na vipi upepo sana, na sisi tunayo siku 45 tunikaa hapa na haijatokea kitu na sidhani itatokea kitu, kwa hiyo mimi naona bora tuondoke. Anasema mwanaume hajamaliza maneno yake Abu Sufyan, watu wote wakaamka, rahil rahil, yalla tuondekeni tuondekeni, kila mtu yalla yalla. Yani watu hawajasadiki Abu Sufyan kusema tunaondoka. Subhanallah, angalia vipi. Anasema watu wakaamka na mimi nikaamka moja kwa moja, nikakimbia polepole, nikatoka nikaenda paka nikarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikauliza yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaniambia yuko katika khaima. Nikaingia katika ile khema, nilivyoingia tu katika khema baridi ikarudi. Yani خلاص ishaisha ile subhanallah almuhimma. Alan anasema nilivyoingia katika khema nikamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali, na mimi natetemeka natetemeka. Anasema kwa vipi baridi, subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikia ile sauti ya kutetemeka kwa rahma yake sallallahu alaihi wasallam, na yeye akasimama anasali, akafungua aba yake, nguo yake, akaniingiza ndani na akawa yeye anasali na mimi niko ndani ya ile nguo yake. Angalia vipi rahma yake sallallahu alaihi wasallam. Anasema akamaliza sala yake, akaniona, akaniambia habari gani? Nikamwambia habari nzuri, wanaondoka. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi, akaniombea kheri, akaniambia nam ya Hudhaifa, lala Hudhaifa, unipa kwa siku ile ilikuwa siku tabu sana. Subhanallah. Anasema nikalala bila kuhisi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanifunika na nguo yake. Allahu akbar. Na sijaamka ila usubuhi kwa sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ananifanyia muzah na anacheka na mimi, ananiambia qum ya Nauman, unilala yani sana. Fa anasema nikaamka kwa mizahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilivyoamka nikajua kama jeshi ya makafiri yote niondoka. Subhanallah, wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah subhanahu wa ta'ala hajataka Waislamu wapigane. Katika siku moja vipi Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha hali kwa hali. Walikuwa wanaogopa baridi, yote niisha siku ya pili. Ukiwa na dhiki yoyote, ukiwa na mushkila yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atakufarijia, lakini kwa time yake, kwa hikma yake, inatakiwa usubiri kwa sababu upate thawab na al-ajr insha Allah. Ikaisha Ghazwat al-Khandaq, Ghazwat al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala kashusha sura iko katika ndani yake, subhanallah, bitafsil ilitokea nini katika Ghazwat al-Khandaq na Ghazwat al-Ahzab pia inaitwa Surat al-Ahzab. Subhanallah, tukijua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaifahamu Quran. Muhimu sana turudie Al-Quran Karim kwa sababu ituzidi imani na ituzidi mahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini na Islam. Ibadilishe maisha yetu kwa vizuri, na ibadilishe akhlaq zetu kwa vizuri, na ibadilishe moyo wetu, ituzidi imani. Surat Al-Ahzab kuanzia aya 7 mpaka 25 inazungumzia details kuhusu Ghazwat al-Khandaq, Ghazwat al-Ahzab, yani ina jina mbili, Ghazwat al-Khandaq na Ghazwat al-Ahzab. Rudia katika tafsiri ya Qur'ani ufahamu ayati ya Allah subhanahu wa ta'ala na vipi Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia Vipi Quraish walikutana, vipi Wayahud, na vipi subhanallah munafiqin, yote kawataja. Urudie katika Quran Karim kwa sababu tuzidi nur katika moyo zetu. Subhanallah, ikaisha vita, Rasul sallallahu alaihi wasallam karudi nyumbani kwake na masahaba walirudi nyumbani kwao. Ikatokea inno kaja mmoja min sahaba anagonga mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu. Tutajua wiki inakuja nani huyu alikuwa anagonga mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itatokea nini baada hii ya vita ya Ghazwat al-Khandaq, Ghazwat al-Ahzab. Tusisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana shifa min kulli da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana farajan min kulli bala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana tahqiqan likulli raja. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana qubulan likulli dua. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.